BabaJoan, mbona unaonekana una huzuni, yani hauna furaha? Nimekununulia nyumba, nimekuwekea kila kitu store, vyakula, jiko. Nikajua labda nitakukuta ukiwa happy. Unajua nikwambie kitu? Najua utajiuliza sababu ya mimi kufanya hivi vyote. Mwenyewe unajua nakupenda. Alafu nahitaji mtoto wangu akue kwenye mazingira mazuri, akiona baba na mama. Unajua mimi ni mama K na wewe ndio baba K. Lakini unapokuwa hauna furaha unanikosesha.
Stop! Sikia nikwambie, sio kila king'aacho ni dhahabu. Sikatai, wewe ni mrembo sawa, unavutia sawa, lakini you are not my type. You are jini. Pengine ungenileta kwenye hili jumba la kifahari nikiwa na mke wangu, wewe ukaa kama mchepuko, mbona tungefanya tu.
Mchepuko? Sahau kabisa kuhusu huyo mkeo. Ukiwa na mimi haupaswi kumtaja huyo mke wako. Umenielewa? Ndio maana nimekuleta hapa mafichoni ili msahau huyo mke wako. Na ukiendelea kumuongelea mkeo, hautakaa umuone maisha yako. Umenielewa?
Unataka umuue mke wangu?
Utafata kile mimi nachotaka, sio wewe unachokitaka.
Okay.
Unafanya nakonda, mwache mke wangu apone. Apone. Tunafatana fatana nini? Nyoka, mrembo nyoka. Niache
Mchele hamna, kila kitu hamna humu ndani, hamna chakula chochote kile. Hata sijui nifanyeje. Mume wangu mwenyewe sijui kaenda wapi, ana siku ya tatu leo hajarudi. Sijui amempoteza wapi mume wangu jamani. Hata kama alikuwa anisaidii chochote, hamna hela, hamna chakula, lakini alikuwa angalau anarudi. Lakini sasa hivi ndio simuoni kabisa, hata sijui nifanyeje mimi. Sijui hata nimwambie nani sasa.
Usiogope, haina haja ya kulalamika lalamika kwamba mme wako amepotea. Mme wako hajapotea, bali amefichwa.
Amefichwa?
Ndiyo, amefichwa na mrembo nyoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hizi siku tatu ambazo hajarudi nyumbani amefichwa na mrembo nyoka?
Ndiyo,
Mungu wangu. Kwa hiyo sasa unanisaidiaje mganga?
uwezo wa kuwasaidia bado upo, lakini mpaka wewe upaone alipofichwa mume wako. Ukipaona tu napata nguvu kubwa sana ya kuwasaidia wewe na mume wako. Nitakupeleka upaone.
Basi sawa, nashukuru.
mrembo nyoka, niache na maisha yangu. Nyoka, mrembo nyoka, jitokeze nikuone. Nyoka, mrembo nyoka, unatesa moyo wangu. Nyoka, mrembo nyoka, BabaJoan.
Kipenzi, nimekushtua?
Hapana, hujanishtua.
Okay, naona unahangaika kupika, hujui uanze kipi, haujui kipi umalizie.
Yote hayo umeyataka wewe. Laiti kama ungenileta na mke wangu hapa, unafikiri ningepata tabu kupika?
Nilikwambia sitaki umzungumzie mkeo, sawa?
Umenielewa?
Okay. Niambie umekuja kufanya nini?
Ukiniona nimekuja na furaha, naomba usinibadilishie mood. Sawa? Sihitaji unitajie mkeo, unachefua.
Okay, fine. Niambie umefuata nini sasa?
Hilo ndo swali la msingi. Kilichonileta hapa, nimekuja kuambia hivi, bado mwezi mmoja tu unakaribia mtoto wetu tumuone. Mbona ufurahi? Smile basi.
Sawa.
Smile.
Sawa. Ina shida.
Basi sawa, mimi naondoka baadaye. Umenielewa?
Aya, poa.
Bye.
Mrembo nyoka, unanitesa moyo wangu nyoka, mrembo nyoka, BabaJoan nakosara, nakosara, nakosara,
Hodi. Wenyewe. Mimi ni mkusanyaji wa tozo za taka kwenye mtaa huu. Kwa hiyo nimekuja na nyumba hii pia kuchukua hela.
Kwani zamani kuna mtu yote alikuwa anaishi katika nyumba hii na ukaja kukusanya pesa ya tozo ukaipata?
Ya, hapo zamani nilikuwa nakuja nachukua, kuna mdada mmoja nilikuwa namkuta ndo ananipaga hiyo hela.
Maana hii nyumba ni mpya,
Labda wewe kwa sababu ni mgeni. Dada mwenyewe ndio yako.
Samahani kaka.
Ndio hii. Asante.
Nisikize nikwambie, mtu yoyote akija kubisha hodi mlangoni haupaswi kwenda kufungua. Umenielewa? Mtu wa aina yoyote. Unaona huu mtaa? Huu mtaa umepoa sana, kila mtu yupo ndani ya geti lake. Sasa ikiwa kila mtu anabisha hodi unatoka, tutakosana. Sitaki uende, umenielewa?
lakini ulikuwa haupo na sijui umepataje habari hizi na ukatokea na ukafanya jambo hilo.
Mbona mi nipo siku zote, mimi na wewe tuko pamoja hapa.
Sikuonagi.
Mimi nipo, niachie mwenyewe nitadili nao. Mtu yoyote akibisha hodi usiende kufungua mlango kuanzia leo. Umenielewa?
Okay, poa.
nakosara, oh nakosara, BabaJoan nakosara.
Halo. Hivi Juga una akili wewe? Yaani mimi nilijua ni mtu ambaye ana akili timamu tulivyokuwa tunashauriana. Sio unauliza kivipi Jugai? Ungekuwa una akili usingeruhusu kaka yako apotee. Au hauna mapenzi na kaka yako. Ndiyo, ungekuwa na mapenzi na kaka yako, sasa hivi ungekuwa unamtafuta, sio kulala nyumbani. Okay, sio kesi. Okay. Subiri niende kwa shemeji yako nikashauriane naye, maana yeye ndio ana uchungu na mumewe. Sawa? Shogangu. Vipi?
Karibu shoga yangu.
Sasa mbona poa hivyo?
Karibu kae.
Vipi, kwema?
Kwema tu, za kwako.
Salama. Yaani shoga yangu, nimeongea na Jugai, kanitukana sana.
Amekutukana?
He, wewe acha tu. Hivi yule Jugai ni ndugu kweli na mume wako?
Ndiyo, ni ndugu.
Mbona hana uchungu na kakake?
Mimi mwenyewe hapa nina matatizo yangu mpaka sasa hivi sijajua kwamba nifanyeje kuhusu kilichotokea. Mimi mume wangu nampataje, sielewi mpaka muda huu.
Hicho hicho ndio nimeenda kuzungumza naye, ndio akanijibu majibu tofauti.
Hebu mpigie niongee naye kwanza nimsikilize.
Subiri nimpigie.
Halo. Halo Shem. Kwenye kazi zako? Si unajua kabisa kakako amepotea na mimi sina msaada mwingine, tunakutegemea wewe, maana wewe ndio ndugu yake, umetoka kijijini mmekuwa wawili hapa.
Mimi nitafanyaje na nitamwambia nani hili swala? Afu mimi mtoto wa kike niko mwenyewe. Sasa kwa nini unijibu kwa kashfa namna hiyo wakati unajua kabisa tuna matatizo? Mganga wangu si tumeshamleta hapa mara ngapi? Ametusaidia kitu? Basi endelea kwenda huko kwenye kazi zako bwana. Maanake naona unanichanganya tu. Hebu shika.
Kasemaje?
Mimi naona ananichanganya tu bwana.
Lakini shoga yangu, tumehangaika sana kwa waganga. Hamna mafanikio yoyote. Kwa nini tusimrudie Mungu? Kuna mapadri, kuna mashehe, kote huko. Tunaweza kulimaliza hili tatizo.
Sawa, wazo lako ni zuri. Lakini mwenzio hapa nipo akili zenyewe hata sio zangu hapa. Kwa hiyo ninachokuomba hapa, uende tu nyumbani. Mimi hapa kuna jambo moja tu nataka nilifanye. Nikimaliza nitakupigia simu. Sawa shogangu?
Basi sawa. Pole.
Asante.
Basi baadaye.
Sawa, nashukuru pia kwa kuja kuniona.
Sawa.
Haya. Karibu.
Bye.
Unapaona hapa?
Ndiyo, nimepaona.
Hapo ndipo alipofichwa mume wako. Mrembo Nyoka amemficha hapo. Hupaswi kwenda. Rudi kwanza. Sasa kwa sababu umepaona, naweza nikakusaidia. Ninapaswa nikurudishe nyumbani kwako ili nije kupambana mwenyewe. Tuondoke.